Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ni katika mchezo mwingine wa kombe la Kagame Cup 2021 ndani ya ardhi ya Tanzania. Ilikuwa ni kati ya Young African kutokea Tanzania, lakini pia na Express kutokea nchini Uganda. Ni mchezo ambao Yanga Sports Club kama dakika 90 zitamalizika hivi, basi moja kwa moja wanayaaga rasmi mashindano haya ya kombe la Kagame Cup 2021. Na niseme kwamba ndani ya hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga Sports Club wamekubali kichapo cha magoli mawili. Tukiangalia tathmini ambazo tumeweza kuzishuhudia katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni kama Yanga hawajawa serious zaidi katika michuano hii ni kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya. Kuna uzembe mkubwa unafanyika, mabeki kidogo hawajiamini, wanacheza kwa kurelax sana, lakini pia ukiangalia hata goalkeeper Ramadhan Kabwili hakuwa active zaidi, na ni kitu ambacho kimepelekea Yanga Sports Club ndani ya dakika hizi 45 wanakubali kichapo cha magoli mawili. Na kama dakika 45 za kipindi cha pili zitamalizika hivi, basi moja kwa moja Yanga Sports Club wanayaaga mashindano haya. Haya mashindano naweza nikasema yana umuhimu kiasi fulani, kwa sababu kama Yanga Sports Club wangefanikisha kutoa kombe hili kwa namna moja au nyingine, wanaweza kawa na mwanzo mzuri wa kujiandaa vizuri zaidi kuelekea ligi ambayo tunaenda kuianza, ni ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu mpya wa 2021 2022. Je, kufuatia magoli haya ambao wamefunikwa Yanga katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitamalizikaje? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next, bye bye.